Lazima tutenge muda wa elimu. Muda huu utaweza kutusaidia sisi, lakini na kuweza kuwasimamia vizuri vijana wetu. Ukiangalia kwenye maeneo mbalimbali, unaweza ukakuta panahitajika watu wa aina fulani, lakini unalazimika ukawapate eneo jingine, kwa sababu eneo lile sio hapana watu, watu wapo, hapana watu wenye sifa ile inayotakiwa. Na mimi nimelisema hili, naelewa moja katika eneo ambalo limepata manufaa makubwa na litaendelea kupata manufaa makubwa ndani ya nchi yetu ni ukanda huu, Bumbwini, Mangapwani na maeneo mengine. Tunakoelekea, tunaelekea wahala ambako kutahitaji sana wataalamu. Ingependeza sana wataalamu hao, pamoja na kwamba watatoka maeneo mengine, lakini na Bumbwini, Mangapwani na vitongoji vyake wangetoka wataalamu hao. Nasema hivyo kwa sababu tunaelewa tuna miradi mikubwa ambayo inafanywa ndani ya eneo hili kupitia serikali yetu na kupitia rais wetu Alhaji Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Nadhani wana Bumbwini mnaelewa hilo, na ni dhahiri kwamba sadaka huanza nyumbani. Ikitokea jambo lile kubwa linafanywa, basi na wahusika hao na wao wanastahiki, lakini na sifa wanazo, lingependeza sana. Hili usiliangalie kwa mwaka huu na mwaka ujao. Hawa vijana tunapaswa kuwasomesha, kwa sababu haya yaliyofikiwa biidhnillahi hayatarudi nyuma. Kila siku zikienda yatakuja mapya zaidi ambayo yanahitaji elimu kubwa zaidi na utaalamu mkubwa zaidi. Ndugu zangu, wazee wangu, wana Bumbwini, niwaombe tena kulisimamia sana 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 jambo hili. Hili faida yake unaweza usiione leo, lakini faida yake utaiona kadiri ya miaka inayokuja. Ukiangalia wataalamu wengi wanatokana na misingi ambayo tunaisimamia wenyewe, lakini ukiona pahala wanakosa hata mwalimu, unaweza kuwa una shule hapo, walimu wanatoka eneo jingine. Inawezekana mashehe wanaokuja kusomesha hapa pengine si wote wanaotoka hapa. Hii ni athari ya hiyo elimu ambayo tunaizungumza. Lakini naamini kwa Bumbwini ya sasa na maelezo ambayo nimeyapata hapa, naamini tutalichukulia juhudi jambo hili, na mimi naamini kila mmoja anajua umuhimu wa elimu. Tuwaruhusu vijana wetu wasome vizuri elimu zote, ili tuwape mashirikiano wao sasa waweze kuja kufanya hayo mageuzi makubwa ambayo serikali yetu tunategemea kuyafanya katika kipindi hichi. Lakini kila siku zikienda mbele, utaalamu utabadilika na utahitajika zaidi. Sisi sote tunajenga nyumba moja, tunapaswa kushirikiana. Khatibu wetu ametueleza vizuri namna ya umoja, namna ya upendo, namna ya ushirikiano, na ameeleza athari za mfarakano. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushirikiana kujenga nchi yetu, kushirikiana kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu, kushirikiana kumuunga mkono rais wetu. Ndugu zangu, naelewa yako mambo yanaendelea, lakini niwahakikishie kupitia rais wetu Alhaji Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kila mmoja atapata haki yake kwa mujibu wa utaratibu ulivyo.